Gomako, unasemaje kwenye hili? Maana yanazungumzwa mtandaoni huko, watu wengi wanazungumza na wanaongea, lakini haya pia ambayo yanasemwa nayo pia yanasemwa. Kama hajalipa manake tafsiri yake adhabu itakuwa inaendelea. Maana hivi vyote tuliambiwa vinakwenda kwa pamoja.
Mi nafikiri ufanyike tu binadamu kwa sababu hii familia ambayo tuko nayo ya mpira tumetoka nao mbali sana Tagatu, na kila mdau ambaye yupo kwenye hii tasnia ambayo tuko nayo ana mchango wake mkubwa. Alex ana mchango wake, Tagatu ana mchango wako, mimi pia na mchango wangu na watu wote. Kwa unapozungumzia binadamu, nazungumzia pia kwenye kujifunza. Ni muda mrefu Manara amewekwa kando, na ukifata kisheria na kanuni jinsi ilivyo ni ngumu sana ukifata kisheria na hizo kanuni ambazo ziko ambazo zimeweza kumfanya Manara aweke kando na mpira, manake ni bado hajazifuata kwenye hizo 100% ambazo zinazotakiwa. Manake ilibidi alipe hiyo pesa kwenye kipindi cha siku chini ya siku 30 zile, lakini kwa namna ambavyo rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania alilijibu akiwa anafanya mahojiano na chombo cha habari, manake hakuweza kufanya hivyo Manara. Sasa manake kama hakufanya hivyo, sheria zikiendelea kushikilia sehemu yake, manake ni kwamba jambo linaendelea tena kuwa gumu. Sheria ikiendelea kushikilia sehemu yake, manake jambo la kwa. Kwa hiyo mimi ninachokiona, amefanya tukio la utovu wa nidhamu mbele ya rais. Kwa hiyo nafikiri ubinadamu ufanyike. Binadamu ukifanyika kurudisha familia yetu ya mpira, ana mchango wake, wote tuna mchango wetu kama wadau. Ifanyike huo binadamu kwa ajili ya kuweza kumsaidia, lakini tukibaki kwenye sheria manake ni ngumu kuweza kutoboa. Na kipindi kama hichi, kama angefuata vile vitu ambavyo vinavyohitajika, nafikiri ili jambo lingekuwa linakwenda kuishia. Lakini mpaka sasa hivi tuna ukakasi, ni kwa sababu tunajua kinachoendelea, tunajua vitu ambavyo viliweza kufanyika kutimiza hicho kifungo chake, hakuweza kuvifuata. Kwa hiyo kwa mimi lifanyike jambo la ubinadamu, Manara arejee, kwa sababu naamini ameathirika pakubwa kuwekwa kando kwenye mpira. Kuna endorsement nyingi ambazo hata yeye Mbeya amezizungumza ziweza kujiondoa kwake, kwa sababu zilikuwa zinafuata ile status yake ambayo yuko nayo kwenye hizi club. Ametoka Simba amekwenda Yanga, ndio zilikuwa zinambeba kuweza kupata kitu mfukoni. Kwa hiyo hata hapa hawezi kuzungumza moja kwa moja, lakini kuna asilimia kubwa la anguko lake la kiuchumi limeweza kutokea kwa upande wake. Kwa hiyo ubinadamu tu ufanyike kama ambavyo tunavyoona pia kwa klabu kama Young Africans wamefanya ubinadamu, bado anaonekana yuko kwenye pati yao, ingawa hasimami kwenye ile nafasi ambayo alikuwa nayo, lakini bado yuko kwenye pati yao. Ingekuwa maisha mengine, hatuzungumzii kwamba klabu fulani, ingekuwa kwenye maisha mengine, manake ile status yake ambayo yuko nayo tusingemwona yupo kwenye pati ya klabu tena, kwa sababu tayari anakaa kama nani, lakini tumemwona bado yuko nao, ingawa afanyie kazi kwenye yale majukumu ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kama ubinadamu ambao umeweza kufanyika ndani ya waajiri wake, pia ufanyike ubinadamu pia kupitia eneo ambalo limeweza kumweka pembeni.
Lakini ubinadamu kwa mtu ambaye anakosea na kukosea mhimili mkubwa kama rais wa shirikisho, natumia ubinadamu wa namna gani? Yaani si unanielewa sijui?
Nakuelewa, unajua
Yaani kwa sababu ukiruhusu hivyo maana yake tutaruhusu room ya watu wengine wengi
Sole Tagato.
kufanya alafu.
kufanya.
Sole Tagato, ndio maana nasema hata tukio ambalo limetokea, unajua tukio ambalo limetokea sio tukio ambalo wewe ulijiandaa kufanya. Unajua Tagato, eh? Ni tukio ambalo limetokea kwenye hali ambayo kidogo ilikuwa na changamoto. Unajua kila binadamu ana hali yake binafsi. Kuna mtu anaweza kupokea jambo na kulituliza kwenye moyo wake na likatulia. Kuna mtu mwingine namna ambavyo upepo unavyokuja anaweza naye pia akaenda hivyo hivyo na upepo. Na ndio maana hata baada ya yote kutokea aliomba radhi. Maana unajua kuomba radhi ni kukubaliana kwamba wewe ulikosea. Umeelewa? Kuomba radhi ni kukubaliana ukosea. Lile tukio zima ambalo lilitokea, Manara hakuitisha mkutano na waandishi wa habari kwamba ameamka kwake akajiandaa kwenda kuongea kitu gani ambacho kimeweza kuukosea mpira wa Tanzania na mtu ambaye ni kiongozi namba 1 kwenye soka la Tanzania, na pia huyo ndo rais pia wa ukanda mzima wa CECAFA. Tukio zima jinsi lilivyokuwa ni tukio ambalo hakuna mtu ambaye alitegemea kuna tukio linaweza kutokea pale. Ni kutokana na zile purukushani ambazo zilitokea pale ndio akakosea mpira, akamkosea rais. Na ndio maana akatoka pale pia aliomba msamaha, na hata pia walizungumza, hata rais mwenyewe alizungumza, walishai kwenda, yeye pia ni kiongozi mkubwa wa klabu ya Young Africans.
Wakaenda kuomba msamaha, lakini akasema yule hakunikosea mimi binafsi, aliukosea mpira, alikosea shirikisho kwa sababu alifanya tukio ambalo ni la utovu wa nidhamu.
Ndio maana nikawa nasema, yani ukishaona jambo kama hilo, afu tukianza kuweka ubinadamu mbele, tutatengeneza mazingira mabaya zaidi mbele.
Yani yeah.
TV3. TV3. Game on.